Vigelegele.
Amen.
Haleluya. Fungua tena tenzi yako namba 3, hata ndimi elfu.
Hata ndimi elfu elfu hazitoshi
Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bado tunaendelea kumtukuza Mungu. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu
We nimebaki, ah, tumebaki, we tumebaki, we tumebaki, we tumebaki, we nimebaki, we nimebaki, wewe Yesu nimebaki nawe. Wewe Yesu minabaki nawe.
Yesu nimebaki nawe.
Wewe Baba minabaki nawe.
Yesu nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Yesu nimebaki
Nawe nimebaki. We nimebaki. We nimebaki. We nimebaki.
Nawe.
Bariki, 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 bariki Baba, bariki, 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 bariki Baba, bariki, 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 bariki.
Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Haleluya! Sijaona shangwe mbele za Bwana, sijaona toleo Bwana kumshangilia Yesu. Haleluya!
Amen.
Bariki, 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 bariki.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Hao hao mataifa ya kujue, hao hao watu wote wakujue, hao hao mataifa ya kujue, hao hao watu wote wakujue, hao hao mataifa ya kujue, hao hao watu wote wakujue, hao hao mataifa ya kujue, hao hao watu wote wakujue, wewe ni Bwana, Wewe ni Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana.
Wewe ni
Oh, hao hao watu wote wakujue.
Wewe ni Bwana.
Hao hao mataifa yakujue.
Wewe ni Bwana.
Hao hao watu wote wakujue.
Wewe ni Bwana.
Hao hao mataifa yakujue.
Wewe ni Bwana.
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 Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni za Bwana.
Amen.
Sijaona mkishangilia mbele za Bwana. Sijaona vigelegele mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Shika bendera yako namna hii. Sijaona bendera yako. Sijaona kitambaa chako kipeperusha. Haleluya.
Amen.
O bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O bendera yake Yesu sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O bendera ya ushindi sasa inapepea.
Bendera yake Yesu sasa inapepea.
O sasa ina, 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 o sasa ina. Sijaona ukipeperusha bendera ya Bwana. Sijaona ukipeperusha bendera ya Bwana. Haleluya. O sasa ina, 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 o sasa ina. Haleluya.
Amen.
Oni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oni mimi na wewe tu wakili wa Yesu.
Mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu.
Oh, tu mabalozi.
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 Wa Yesu.
Haleluya. Oh, tu mabalozi. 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 Haleluya. Sijaona ukicheza mbele za Bwana. Sijaona wapendwa ukicheza mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Jiweke tena tukamwabudu Mungu, maana umepata neema na kibali ya kuweza kufika mahali hapa. Jiachilie mbele za Bwana. Asante Yesu.
Yako Bwana unatosha, peke yako Yesu unastahili, unajibu maombi yetu, Mfalme amani. Unayejibu ni wewe peke yako Jehova Jireh. Oh, peke yako Yesu unaweza siku ya leo. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana. Unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi,
unajibu, Baba unajibu,
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Oh, kweli unajibu,
Unajibu maombi,
sema unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
unajibu, Oh, kweli unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh, unajibu, unajibu, Oh, kweli unajibu,
Unajibu maombi,
Baba unajibu,
unajibu maombi,
nasema unajibu,
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Hezekia alipougua alikulilia ukamsikia, ukamponya na ukamwongezea miaka ya kuishi. Hezekia alipougua alikulilia ukamsikia, ukamponya na ukamwongezea miaka ya kuishi. Kweli unajibu,
Unajibu maombi,
oh Baba unajibu,
unajibu maombi,
nasema unajibu,
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh kweli unajibu,
Unajibu maombi,
Baba unajibu,
unajibu maombi,
nasema unajibu,
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
kweli unajibu,
Unajibu maombi,
oh Baba unajibu,
unajibu maombi,
nasema unajibu,
unajibu maombi,
twakuamini Oh Baba unajibu,
Bwana. Unajibu maombi,
oh Yesu unajibu,
unajibu maombi,
nasema unajibu,
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Hezekia alipougua alikulilia ukamsikia, ukamponya na ukamwongezea miaka ya kuishi. Hezekia alipougua alikulilia ukamsikia, ukamponya Na ukamwongezea miaka ya ku. Oh Baba, unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh kweli unajibu, unajibu twaku. Oh Baba, unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh kweli unajibu, twasema unajibu twaku. Oh Yesu unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Baba unajibu, peke yako unajibu twaku. Oh Yawe unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Yesu unajibu, oh Baba unajibu twaku. Oh Yawe unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi,
Baba unajibu, oh Yawe unajibu
unajibu maombi, twakuamini Bwana.
twaku. Oh Yesu unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Baba unajibu, oh Yesu unajibu twaku. Oh Yesu unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh Baba unajibu, oh Yawe unajibu twaku. Oh Yawe unajibu,
Unajibu maombi,
Baba unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh Yesu unajibu twaku. Pekee unajibu,
Unajibu maombi,
Baba unajibu,
unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
oh Yesu unajibu twaku. Oh Yesu unajibu,
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi, twakuamini Bwana.
Yesu unajibu, pekee unajibu twaku. Unajibu peke yako Jehova,
Asante Mtakatifu, asante kwa upendo wako Bwana.
unajibu peke yako Jehova Jire,
Asante Mfalme wa amani, kwa kuwa Mungu wewe ni mwenye nguvu Bwana. Ni wewe Mungu peke yako unayejibu mambo yetu Bwana.
unajibu peke yako Mfalme,
Ni wewe Mungu unayejibu kilio chetu Bwana. Ni wewe Mungu unayejibu mahitaji ya watoto wako Mfalme wa mbinguni.
unajibu peke yako Yesu,
Asante Mfalme wetu wa mbinguni. Asante kwa neema yako Mfalme wa mbinguni.
unajibu peke yako asubuhi ya leo.
Asante Mfalme wa mbinguni.
Unayojibu ni wewe peke yako Yesu,
Asante Jehova. Asante Mfalme wa mbinguni ulio hai Bwana.
unajibu peke yako Mfalme,
Tunakuhitaji Yesu kwa wakati huu. Jibu mahitaji ya mioyo yetu Bwana. Jibu mahitaji Mfalme wa mbinguni.
unajibu peke yako Yesu.
Bwana tunakulilia wewe tu peke yako Bwana.
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Mfalme, tunakuhitaji asubuhi ya leo, tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana.
Tukiamini Bwana utafanya na utatenda Jehova. Ninakuhitaji jemedari wetu. Ninakuhitaji Mfalme wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti Bwana. Wewe kimbilio letu na msaada wetu Bwana. Asante Mfalme wa mbinguni. Asante Mfalme aliye hai Bwana.
Sema nasi Bwana, sema nasi asubuhi ya leo, sema nasi asubuhi ya leo Mfalme.
Oh haleluya. Asante Mfalme wa mbinguni. Asante Mfalme wa Asante jemedari wetu Bwana.
Usitupite Yesu, usitupite Mfalme amani.
Wewe ni kimbilio letu na msaada wetu Bwana. Tunakuhitaji Mfalme. Roho Mtakatifu shughulika na mioyo yetu Bwana.
Tuna kiu nawe Mfalme amani,
Roho Mtakatifu shughulika na maisha yetu Mfalme wa mbinguni.
tuna kiu nawe Jehova Jire.
Maana wewe ni mwenye nguvu Mfalme wa mbinguni.
Maana wewe ni muweza wa yote Bwana.
Tunakuhitaji asubuhi ya leo Bwana.
Maana wewe ni kimbilio letu, mfalme wa mbinguni ulio hai Jehova.
Tunakuhitaji peke yako Mfalme.
Simama nasi mfalme wa mbinguni. Simama na mioyo yetu Bwana.
Tunaomba Yesu kajibu kila haja ya moyo wetu Mfalme.
Simama na maisha yetu mfalme wa mbinguni. Simama nasi jemedari wetu Bwana. Tushike mkono Jehova.
Tunaomba Yesu katujibu Jehova Jire.
Tunakuweka mfalme wa mbinguni. Asante mfalme wa mbinguni.
Tunaamini Yesu tena kutujibu.
Wewe ni kimbilio letu mfalme aliye hai Bwana. Wewe ni nguvu yetu mfalme wa mbinguni.
Tunaamini Yesu tena kusema nasi asubuhi ya leo.
Asante mfalme wa mbinguni ulio hai Bwana.
Tunaamini Yesu tena kusema nasi asubuhi ya leo.
Tunakuhitaji jemedari wetu aliye hai Bwana. Wewe ni mwenye nguvu na mwenye uweza Bwana. Bariki mtumishi wako atakapokusimama na kusema neno lako Bwana.
Usitupite Bwana.
Umtie nguvu Bwana.
Usitupite mfalme wa amani.
Umuwezeshe Jehova. Umpe ujasiri mfalme wa mbinguni.
Usitupite mfalme.
Tunakuhitaji mfalme aliye hai Bwana. Maana wewe ni kimbilio letu. Maana wewe ni taa ya miguu yetu mfalme wa mbinguni.
Usitupite mfalme.
Asante jemedari wetu Bwana.
Usitupite Jehova Jire.
Tunakuhitaji katika jina la Yesu. Oh, asante.
Tuna haja nawe Bwana.
Asante mfalme.
Tuna haja nawe Yesu.
Asante mfalme aliye hai. Asante mfalme wetu.
Tuna haja nawe Jehova Jire.
Asante katika jina la Yesu. Asante mfalme wa mbinguni.
Tuna haja nawe mfalme.
Asante Jehova. Asante mfalme wetu ulio hai Bwana. Tunakuhitaji jemedari wetu Bwana.
Tuhudumie Yesu kwa viwango tofauti.
Wewe ni mwenye nguvu na mwenye uweza Bwana.
Sema nasi Yesu kwa viwango tofauti.
Katika jina. Asante mfalme.
Sema nasi Yesu kwa viwango tofauti.
Usituache peke yetu, hatuwezi Bwana. Usituache bila wewe, sisi hatuwezi Bwana.
Asubuhi ya leo tuna haja nawe.
Tunakuhitaji uende nasi Jehova. Tunakuhitaji utembee na kila mmoja mmoja mfalme wa mbinguni.
Asubuhi ya leo tuna haja nawe mfalme.
Tunaenda kufungua mioyo yetu tukiamini Bwana utakuwa pamoja nasi Jehova.
Asante Yesu.
Asante jemedari wetu. Asante mfalme wetu.
Asante Yesu.
Asante jemedari wetu ulio hai Bwana.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareti Bwana.
Asante Yesu.
Asante.
Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Sijaona ukimshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Sijaona ukimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Karibu mzee.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Praise Mungu awabariki. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi ni muda mwingine mzuri kabisa tunaenda kutoa matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Kamata fungu lako la kumi, sogea madhabahuni. Kamata sadaka yako ya ibada, simama kwenye kiti chako kwa kumheshimu Mungu. Simama mahali ulipo. Karibu mama mchungaji kwa ajili ya kwenda kuziombea sadaka zetu. Simama kwenye kiti chako. Simama mahali ulipo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi kwa kumheshimu Mungu tusimame, twende tukaombe kwa ajili ya sadaka hizi. Lakini unapokwenda kumtolea Mungu sadaka, basi hiyo sadaka pia inenee jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tamka neno kwa ajili ya sadaka yako. Amen. Amina. Basi kamata sadaka yako, twende tukaombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante Mungu wetu uliye mwema, Mungu uliye mkuu na mtakatifu wa mbinguni. Tunalibariki na kulitukuza jina lako, kwa maana jina lako ni kuu na limetukuka sana. Asante Mungu kwa wema na uaminifu wako. Tazama Bwana, nakabidhi sadaka za watoto wako hawa mikononi mwako. Wengine wamekamata mafungu yao ya kumi, Mfalme, nami kwa jina lako lililopitalo majina yote, nenda kuzibariki sadaka hizi katika jina lako takatifu lipitalo majina yote. Nenda ukazitazame tena Mfalme wa mbingu na nchi, waliokamata mafungu ya kumi, waliokamata sadaka, Bwana Yesu nawaweka mikononi mwako Mfalme wa amani. Nenda ukawatamie Mungu wetu uliye mbinguni, nenda ukawafunike kwa damu yako takatifu, zitakase sadaka hizo kwa damu yako Mfalme wa amani, zikazikumbuke Mungu wa mbingu na nchi, ukawakumbuke watoto wako Bwana katika vyanzo vya mapato yao, katika ofisi zao mbalimbali, katika kazi zao mbalimbali. Bwana Yesu, nenda ukawakumbuke na kuwatazama upya Mfalme, na sadaka hizi Mungu zikakupendeze wewe machoni pako, zikakupendeze Mfalme wa amani, ukazitazame tena kwa damu yako takatifu Mfalme wa mbingu na nchi. Sante Bwana, nikiachilia neema yako na baraka zako zikanene mema katika maisha ya watoto wako hawa. Wakumbuke wasio na kazi Bwana, wakumbuke walio wadhaifu wa kila namna, kupitia sadaka hiyo Mfalme wa mbingu na nchi, nenda ukafanye badiliko jipya katika maisha ya kila mmoja. Baba, asante, nikikabidhi sadaka hizo mikononi mwako, ni katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen. Amina. Karibuni na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kamata sadaka yako kwa ajili ya mlango wa kuhani na usimame mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kamata sadaka yako kwa ajili ya mlango wa kuhani. Simama kwenye kiti chako. Ukishakamata sadaka, simama kwenye kiti chako kwa ajili ya kwenda kumtolea Mungu. Hiyo ni sadaka ya upendo kwa ajili ya mlango wa kuhani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitaomba kwa ajili ya sadaka hiyo. Tufumbe macho kwa kumheshimu Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye mkuu, ninaliinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Sante kwa ajili ya muda na wakati huu Bwana. Watoto wako tumeshika sadaka mikononi mwetu kwa ajili ya mlango wa kuhani. Bwana Yesu, nenda ukambariki kila mmoja Bwana, nenda ukamwongezee kila mmoja Bwana. Kazi zote jemedari Mungu ukazibariki na kuziinua zaidi, katika jina la Yesu nikikushukuru, amina. Amina. Karibuni kwa ajili ya sadaka ya mlango wa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi sadaka nyingine ya upendo tutakusanya baada ya kusikia neno la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi na mimi Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna barua hapa ililetwa lakini haikufika kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kila jambo tunamshukuru Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tanzania Assemblies of God. Bwana Yesu asifiwe. Ni kanisa letu zuri ambalo lipo Kigumo. Bwana Yesu asifiwe. Amani Christian Center Kibugumo. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji kiongozi wa kanisa letu la Saa ya Maombi na Maombezi, mwaliko wa mkutano wa Injili. Kwako mpendwa mchungaji na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hongera kwa majukumu, hongera kwa kufanya kazi ya pamoja na Bwana Yesu. Naomba kuchukua nafasi ya kukukaribisha wewe pamoja na kanisa kwenye mkutano wa Injili utakaofanyika kwenye viwanja vya kanisa kuanzia tarehe 3 mwezi wa 9 2025 mpaka tarehe 7 mwezi wa 9 kuanzia saa 10 kamili jioni. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo leo ndio hitimisho la mkutano huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaomba tukiwa kama kanisa tuende pale kwa ajili ya kwenda kuungana nao kwa ajili ya kumalizia mkutano ule. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo kanisa lenyewe liko Kibugumo, ni kanisa ambalo tunalijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si kila mmoja analijua eh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa anaomba waimbaji mbalimbali waende pale wakahudumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu barua ilichelewa, kwa hiyo tunaomba tu leo tuende tukamalizie ule mkutano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tushikamane tuende kwa ajili ya kwenda kumalizia ule mkutano pale. Lakini mpendwa wetu Machimu alikuwa kule kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo kwaya zitaenda kuhudumu pale. Ukiwa kama wewe ni mwimbaji, ni mwanakwaya, basi ufanye mazoezi hapa ili tuweze kwenda kule kwa ajili ya kumalizia ule mkutano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninafika mwisho kwa ajili ya tangazo hili. Ninapenda kwenda kumkaribisha mhubiri wetu wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na mimi namkaribisha mama mchungaji ili aweze kwenda kutukaribishia mhubiri wetu wa siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele kwa mzee wa kanisa. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaenda kumkaribisha mhubiri wa siku ya leo, tamkaribisha Machimu kwa ajili ya matangazo zaidi ya kule kwenye mkutano, kwa maana wiki yote alikuwepo kule. Kuna vitu zaidi vya kutuambia. Karibu Machimu, makofi na vigelegele kwake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tulianza Jumatano. Wale ambao mnafuatilia kwenye simu naona mnaendelea. Kwa kuna semina ya kina mama asubuhi, lakini jioni mkutano. Yote zipo zinapatikana. Kama ukipata muda kwenye simu utaona ratiba ibada zote zipo kwenye channel yetu. Kwa leo kwa wale ambao labda mpafahamu, unaweza kuona kiongozi yote hapa hivi kaelekeza, lakini kuna baadhi ya wachache tutatangulia, lakini wengine mtakuja nyuma. Kwa kama utaenda basi kabla hujaondoka basi umuone kiongozi atakuelekeza. Maana kidogo ni sehemu ya ndani ndani hapo. Kwa tunawakaribisha sana Praise na waumini wote. Baadhi umeona kwenye simu huko, lakini mchungaji anaomba sana, anaomba sana. Japo alileta barua kwa kuchelewa, lakini sisi tulianza tangia Jumatano. Kwa mchungaji anaomba sana, anasisitiza sana kwamba waambie waje wewe ufike. Kwa tukifika kwa kweli itakuwa ni picha nzuri. Amen.
Amina. Shangilieni kwa ajili ya mafafanuzi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Machimu. Basi labda nizungumzie kidogo kuhusiana na huu mkutano. Jamani, Ocean ni rafiki yetu sana kwenye kanisa hili. Ameshawahi kuja kuhudumu nafikiri, si ndio?
Lakini pia kuna mikesha baadhi tulishawahi kuwakaribisha, walishakuja, tulishiriki nao, tunashirikiana nao mambo mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo mkutano huu ulianza siku ya Jumatano kama alivyofafanua viongozi waliopita, lakini sisi kama kanisa tunapaswa kushiriki kwenye ule mkutano. Na zilitembea message wiki hii, alituma Pastor JJ. Wangapi zimewafikia? Amina. Kuna wengine hazijawafikia, labda ni matatizo ya kimtandao au labda kama namba yako yamkini hakuwa nayo, pole. Inawezekana hili tangazo likawa ni jipya kwako, lakini Mungu atusaidie, tunatakiwa tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, si ndio? Biblia ndio inasema hivyo, tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini kabisa kwaya ya wamama na vijana tunaweza tukafanya mazoezi tukitoka hapa, si ndio? Amina jamani, tukaimbe kule kwenye mkutano. Amina. Basi Mungu awabariki. Naomba wakati huu nimkaribishe mama yetu Agata William Segera, tatuletea maneno ya Mungu na atakuja kujitambulisha kwa majina yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mazuri na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen. Amina. Hii meza inaleta mapinduzi. Makofi mazuri na vigelegele kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa mwamsho. Sijakubali. Kweli mnamtaka Bwana, watu tumekaa chini. Miaka 13 ya uamsho na Bwana na nguvu zake. Kwa pamoja na kwa umoja tutatenda makuu. Jamani, haleluya. Jamani, unapoambiwa, unajua tunapojifunza neno kama hili inatakiwa tu tunachangamka, kwa sababu unatembea, ipo sehemu nyingine wenzako wanaamka, wewe unakaa. Na ndio siku hiyo Yesu atakaporudi, wenzio wananyafukuliwa, wewe umekaa, kwa sababu unapoambiwa miaka 13 ya amsho, amka, changamka. Haleluya. Mimi naitwa Agata William Segera kutoka pale Tanga, kanisa la TAG Manga Mpakani. Karibuni sana. Mimi kwa siku ya leo nitawaletea ujumbe kwa ufupi. Tuko pamoja. Kwa hiyo somo letu litakuwa kwenye kitabu cha Kutoka. Amina. Amen. Somo la leo linahusu maono au kuangaza. Haleluya. Naomba msomaji mzuri, najua wote wazuri, ila mwepesi wa kusoma kwa muda. Haleluya. Hebu tusome Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza, tuanzie hapo mdogo mdogo mpaka 22. Haleluya.
Amen. Mungu anasema Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Amen. Amen.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto.
Amina, simama hapo. Amen.
Amen.
Tunakwenda kuangalia katika kundi ambayo aliyokuwa ametumwa kulichunga, kundi la kondoo. Amina. Unapotumwa pahali popote kutoka au kwenda sehemu yoyote, amini uwe tayari kwa muda wote na wakati wowote. Amina. Kwa sababu muda huo unapoambiwa yule alipotumwa kwenda kuchunga lile kondoo, sio kondoo ambaye tunawajua kuwafuga. Haleluya. Ni kondoo ambaye kama sisi sasa hivi tumeteuliwa mchungaji wetu ambaye anatufanyaje? Anayetuchunga. Haleluya. Muda ule ambapo wewe unapotegemea kuwepo kachunge, maana watu wengine huwa tunaonyeshwa kwenye ndoto. Unaota katika ndoto zako kwa hivi, mimi leo nimeota nimepewa kundi la mbuzi au kundi la kondoo au kundi la ng'ombe ninalichunga. Au unamuona mtoto mdogo sehemu ile anachunga.
Ni wewe, sio mtoto uliyemuona, bali ni wewe nafsi yako ambayo imetembelewa na Mungu ili kukuja kukuonyesha kundi ambayo utakaenda kulichunga kwa baadaye, sio kwa muda huo, ila Mungu yuko tayari kukwambia muda wote ufanyeje, uchunge. Haleluya. Sasa unapoambiwa sehemu kama zile, uwe tayari na uwe kila wakati kwenda kumtafuta Mungu. Haleluya. Na unapomtafuta Mungu, mtafute kwa bidii sana. Maana maono mengine unaweza ukasema ni ndoto za kawaida. Maono mengine ni ndoto yani ni ndoto ambayo unaweza ukakiona kitu. Unaweza ukaona mtu ukaota kwa hivi fulani nimemuota kagongwa na gari. Unaona? Mtu ambaye unamfahamu, lakini sio ndoto ya kawaida. Ni ndoto ambaye Mungu ameshakudhihirishia kwa hivi muda wote nakwenda kukiona kile kitu. Amina. Sasa hata huyu ambaye yeye Daudi alitumwa kwenda kuchunga wale kondoo, alichunga kondoo, sio kondoo, alimchunga mwanadamu. Amina. Ambaye sisi kwa siku ya leo tunateuliwa na Mungu, tuliookoka tunachungwa na mchungaji. Amina. Na wewe iko siku utakwenda kuchunga kwa mtu mwingine, kama sio wewe atakuwa mwanao, mjukuu. Unaona? Kwa sababu kulingana na kipengele ambacho unachoendelea kujifunza au wewe mwenyewe msimamo wako unapoendelea kusimama na Mungu. Haleluya. Tuendelee baba.
Uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti akiteketei, akikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki akiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama. Inasema kwa sababu kijiti hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mle hapa unaposimama ni nchi takatifu.
Amina.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako.
Simama hapo kidogo. Simama hapo kidogo. Haleluya. Amen. Inatupasa Mungu, nimeshatangulia kuongea kuwa Mungu hawezi kukuita. Iko siku Mungu kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, anaweza akakuita kwa kusikia. Haleluya. Anaweza akakuita kwa kusikia, kwa sababu kusikia kwake unaweza ukawa umelala katika usingizi, ila kuna sauti fulani inapenya ndani ya nini? Ya sikio la kwako. Ukaamka ukasema, yani huyu ni Mungu au ni mwanadamu? Ila kwa fikira ya wanadamu asilimia unaweza kusema leo nimetembelewa na wachawi. Kumbe sio mchawi. Yaani ni Mungu anasema na wewe. Haleluya. Kwa sababu utakapokuwa uko tayari kujitakasa katika nafsi yako au katika mienendo yako unayoenda, ujichunguze kwa je, mimi hapa Mungu nimemkosea wapi? Je, mimi hapa mimi na Mungu tunaendana mwenendo gani? Amina. Utakapokuwa uko tayari, Mungu anakuona na Mungu anasema na wewe. Haleluya. Amen. Mungu anapenda kujitakasa na Mungu anapenda kusema na wewe masaa yote na usiku na mchana. Zaidi sana Mungu huwa anatutembelea sana ikiwa usiku. Haleluya. Usiku Mungu anatutumia sana, na mchana Mungu anaweza kukutumia kweli kwa mchana, lakini sio rahisi. Ni pahali pachache sana. Haleluya. Mungu anakutumia usiku, Mungu anakutumia alfajiri, Mungu anakutumia hata asubuhi. Inaweza kawa hata mchana ukiwa sehemu ambaye tulivu, umetulia, unamtafuta Mungu kwa bidii. Haleluya. Kwa sababu sehemu Mungu anapokuita anakusudi. Haleluya. Anakusudi. Hawezi Mungu, kuna sehemu unaweza pengine unatembea umemkosea sehemu fulani. Unapomkosea sehemu fulani, na wewe pengine sehemu zile ulikuwa umesimamana kwa vizuri kwa muda mrefu, ni lazima atakuita. Haleluya. Lazima atakuita mwanangu fulani. Maana atashindwa kukutaja kwa jina lako. Kwa jina lako anaweza kukutaja, ila zaidi sana huwa anakumbusha nafsi au moyo wa mwanadamu. Haleluya. Moyo wako unaposhtuliwa, na ndipo ufahamu unaleta kwa wepesi.
Kwa kujua Mungu anasema na mimi. Haleluya. Mungu anaposema na wewe, kumbuka sehemu ile amekutamani uwe pamoja naye. Haleluya. Na Mungu anapokuita kwa jina lako, furahi sana, kwa sababu asilimia